Bwawa la Ndakaini, tegemeo la wenyeji wa jiji la Nairobi kwa asilimia 85 ya maji wanayotumia. Taswira katika bwawa hilo na viungani mwake inatia wasiwasi. Ni kana kwamba ukame uliokuwepo haujakwisha. Bwawa hili limesalia na asilimia 34 pekee ya maji, kipimo ambacho kimetajwa kuongezeka kutoka asilimia 30 wiki mbili zilizopita pekee. Pitapita zetu za kutafuta kiini cha kutokuwa na maji kama inavyotarajiwa katika bwawa hili, ilhali nchi nzima inashuhudia mafuriko, zinatupeleka kwenye mito mitatu inayosambaza maji kwenye bwawa la Ndakaini. Ndio taswira iliyoko katika mto Thika, mto unaosambaza asilimia 50 ya maji katika bwawa hilo. Hapa ni michuruziko ya maji inayoshuhudiwa.
Hakuna maji kwa hii damu kwa sababu ile mvua inanyesha Aberdare Forest ni kidogo. Kwa hivyo hakuna kitu tunaitanga runoff.
Huu hapa ni mto Githika. Mto huu husambaza asilimia 30 ya maji katika bwawa la Ndakaini. Hapa ni dhahiri kuwa maji yamepungua kabisa kiasi cha kuwa mto wenyewe unajikokota tu kuelekea bwawani. Mto Kayuyu ambao husambaza asilimia 20 iliyosalia ukionekana kuwa mahututi. Je, kunani?
Kuna maji inatolewa Ndakaini ya kuelekeshwa pande yoyote, isipokuwa kama kuna maji tunaweza kuwa tunatoa, tunaangalikuwa tukielekesha kukuja Nairobi. Na milango ya kutoa maji kwa hii damu ni mbili peke yake. Moja ile inatoa maji inamwaga kwa Chania River ili maji iende Thika na iende Ngethu Treatment Works, na ikiwa treated inaelekeanga Nairobi. Alafu kuna ingine, ile mlango ingine tunaitanga desilting, mlango ya kudesilta.
Kinaya hiki kikiwekwa wazi zaidi na hali ya kuwa kuna mafuriko na maporomoko ya ardhi katika upande mmoja wa Murang'a, lakini upande huu wa pili ukipata matone tu, matone ambayo yanaarifiwa kuingia kwenye vyanzo vya ndani kwa ndani vilivyopata kiu wakati wa ukame na kuvijaza kwanza kabla ya kuja juu na kuanza kuchuruzika mitoni.
Ndakaini, Kinyona, Upper Tuthu, that is Upper Kangema, areas of Wahundura in Mathioya, they are recording depressed rainfall as what we expected.
Vile tunajua kwa kawaida hii area ya Aberdares hupata maji mingi mwisho wa mwezi wa April na mwanzo wa mwezi wa Mei. Saa hii tunaongojea mvua iendelee ikiongezeka.
Mto Chania kwenye upande wa pili ukifurika kabisa, mto huo huelekeza maji yake kwenye mitambo ya kusafisha maji ya Ngethu ambayo husambaza asilimia 11 pekee ya maji jijini. Hivyo basi, iwapo msimu wa mvua utakwisha kabla ya bwawa la Ndakaini kupata maji,
Tuko na matumaini tutapata maji kama 60 to 80% of the dam. Na kutoka hapo tutaweza kupeleka maji ya kutosha Nairobi kulingana na ile mitambo imewekwa ya kusafisha hiyo maji mpaka mvua ya Oktoba.
na hata bwawa hilo likijaa.
Huwezi ukapata maji kila siku Nairobi kwa sababu ile mitambo imewekwa haiwezi ikasafisha maji.
Hivyo basi ni dua.